Mtazamaji, ni Ga Power TV, kwa majina anaitwaga HBOG. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu, subscribe, like, comment na kushare, utakuwa umetisha sana. Siku ya leo nimeona nimtembelee mke wa moja kati ya madirectors ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Huyu namuongelea Spy Mkorofi. Spy Mkorofi ikiwa ni mfuatiliaji wa kazi za hapa kwetu, namaanisha nyimbo za hapa kwetu pia, itakuwa sio adimu sana kuweza kukutana na kazi zake kwa kuwa amefanya hit song nyingi sana na wasanii tofauti tofauti wa nyumbani hapa. Na siku ya leo nimeona ni vema niweze kuzungumza na mke wake, anaitwa nani, harakati zile za kifamilia za hapa na pale, atakwenda kujieleza. Habari za mida hii mama la mama?
Salama.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umepoa eti?
Kabisa.
Okay. Yes. Labda tungetaka kidogo, kwa kuwa ndo mara ya kwanza unaonekana mbele ya kamera zetu, watazamaji wangependa kukufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwaga Matumaini Ndume.
Okay.
Maarufu kama Queen Spy.
Queen Spy. Yes, labda kutokana na hiyo Queen Spy, kwa kuwa kuna nyimbo pia ambayo inaitwa Pongezi ambayo ameitengeneza Auto Music, na nafikiri oda imetoka kwa mume wako Spy Mkorofi. Kutokana na harakati za nyimbo, kwa kuwa ndo utakuwa kama vile mwanamke wa kwanza kwa hapa kwetu ambaye ametengenezewa hadi nyimbo ya rumba, nikiegamia sana upande wa rumba, labda kutokana na kitu kama na kile kwa upande wako siku zote unakuwa unakiongeleaje?
Nafurahi.
Okay.
Nafurahi sana kwa sababu alinionyesha upendo.
Okay. Okay.
Yeah.
Kabisa. Yes, Spy Mkorofi ni director. Lakini pia kazi za mume wako kwa upande wako unakuwa unaziongeleaje, labda kwa upande wako unakuwa unazichukuliaje?
Kazi naona ni nzuri, japokuwa sio zote ambazo anaweza kuwa anatengeneza ni nzuri, kuna zingine anakuwa
Okay. Okay. Kabisa.
lakini ni nzuri tu.
Kabisa.
Nyingi ni nzuri, lakini zingine si unajua natumia mkono, kwa hiyo sio zote ambazo unaweza kutengeneza zikawa nzuri au ziko sawa sawa.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima ziwe tofauti.
Kabisa. Kabisa eti.
Yeah.
Yes, labda wewe na Spy sasa hivi mna watoto wangapi?
Wawili wote wa kike.
Wawili. Wote wa kike. Yes, labda tukiachana na jina lako hilo, tungetaka kuita kama mama nani?
Mama Ana ndo mtoto wangu wa kwanza na wa pili Imani.
Okay. Yes. Imani. Yes, Mama Ana. Ana limetoka upande wa familia yako au upande wa familia ya Spy eti?
Upande wa familia ya Spy, Ana ni mamangu mkwe na Imani ni wifi yangu.
Okay. Kabisa. Yes. Kabisa.
Kwa upande wao.
Kabisa eti. Mbona kama yani kama vile amejibeba.
Sana.
Hatari sana. Kwa ona la kusema.
Sina la kusema.
Kabisa. Labda Mama Ana, mimi nimeona tu ni bora nikuite Mama Ana. Mama Ana kama Mama Ana, kutokana na kazi za mume wako pia umedai kuwa kazi zote haziwezi kuwa sawa sawa na ni kitu ambacho kipo really kabisa. Ni kazi gani ambayo mume wako ameshaga wewe kuitengeneza upande wa video ambayo unaipendaga wewe kwa upande wako?
Hamna.
Okay.
Nikisema hivyo nitakuwa kama nabagua.
Okay.
Wote ni wasanii na wote wanafanya vizuri.
Kabisa. Yes.
Kwa hiyo zote nazipenda tu, ikiwa ni nzuri naipenda.
Okay. Yes. Kabisa.
Na ikiwa eti ametengeneza ni tofauti, namwambia hiyo iko tofauti.
Kabisa. Kumbe kuna muda ambao mnakuwa mnakaa chini kipindi anatengeneza zile nyimbo na nini?
Mara nyingi nakuwaga niko macho. Kwa mfano akiwa anafanya kama ni usiku, ana edit usiku, nakaa naye kazi mpaka akimaliza ananiuliza vipi kazi unaionaje, naangalia amna, hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa umekosea, hapa ni hivi.
Okay. Yes. Okay. Kabisa. Kabisa eti. Yes. Ukiwa kama kabisa eti.
Basi anarekebisha tu.
Yes. Ukiwa kama mtu wake wa karibu, ni changamoto gani ambayo unaionaga kwa upande wake ambao da huku kuna muda unaangalia unasema huyu kweli hii ndio changamoto siku zote ambayo anakuwa anakabiliana nayo upande wa kazi?
Changamoto ya kwanza ni mtu ambaye anafanya kazi sana.
Yes.
Utakuta anafanya kazi na jua, mara nyingi anashinda na njaa huko location ya hali.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linanisumbua, lakini naona nitafanyaje.
Okay.
Mara nyingi tena akitoka huko akiwa amechoka, anakuja anakaa na edit mpaka muda mwingine anafikisha mpaka saa 9 saa 10 hajalala.
Yes. Okay. Kabisa.
Yaani anakesha kwenye kompyuta.
Okay.
Mpaka anakuwa analalamika macho yanasumbua. Lakini kwa sababu ni kazi yake na ndio ambaye ameichagua na ndio ana uwezo nayo, basi naona nitafanyaje.
Okay. Yes. Kabisa. Vizuri sana. Yes. Mama Ana, pia kwa upande wako kutokana na kazi ya Spy, ni kitu gani ambacho kwa upande wako, kwa kuwa Spy ni director lakini pia anakuwa na ukaribu na mavideo vixen wengi, wasanii wa kike pia wasanii wa kiume. Tuegemee labda upande wa wasanii wa kike au tuseme wale wasichana kwa ujumla, kwa kuwa tukizungumzia wasanii wa kike wanapatikana pia ma video vixen. Ni kitu gani ambacho kwa upande wako mara nyingi unakuwa unakiona labda kinakuwa hakikai sawa kwa upande wako ambacho labda hujawahi kumwambia au ushagawahi kumwambia kitu kama hicho?
Mambo ni mengi, sema yeye ni mwanaume.
Yes.
Kwa hiyo siwezi kusema Yaani kazi yake yeye ni director na ni lazima awe na wasanii.
Yes.
Kwa hiyo sio eti ni wa kike au ni wa kiume, wote ni wasanii.
Kabisa.
Kwa hiyo lakini kuna mahusiano mengine ambayo yanakuwaga tofauti na usanii na udirector ambayo anakuwaga nayo na wasanii wa kike.
Kabisa, okay. Yes. Okay. Kabisa. Kabisa.
Na nayajua.
Unayajua. Ushawahi kumwambia?
Nishawahi kumwambia kwa sababu mimi nikijua yule ni mume wangu. Kwa hiyo lazima nimchunguze, nijue anatembeaje nini.
Kabisa. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo nishawahi kujua ana mahusiano na wasanii wa kike, lakini siwezi kusema eti ni wote.
Yes. Okay.
Lakini kuna wamoja na mahusiano nao.
Yes. Kabisa.
Kwa ndio hivyo, na wengine ni mavixen tu anafanya kazi, lakini sio wote kwamba yeye ana mahusiano na wote, hamna.
Okay.
Kuna wamoja tunajua ni mwanaume, lazima apende, sio wote lakini baadhi.
Okay. Kabisa. Kitu kama na hicho. Ya, labda tukio la mwisho ambalo uliwahi kutana nalo na likakupelekea kabisa kumwambia hichi unachokifanya sio kitu kizuri, kishawahi kutokea au vipi? Na tungehitaji labda utupatie story kidogo au mkasa kutokana na tukio la mwisho ambalo labda uliwahi kutana nalo kutokana na jinsi unavyosema.
Tukio nilionaga SMS kwenye simu yake.
Okay. Yes.
Nilionaga SMS, niliwahi kufumania SMS maana siwezi kusema kwamba simu zake nazishikaga sana. Kwa mfano kama ile kubwa hamna, siwezi sishikagi ile kubwa.
Okay. Ila password unaijua?
Ile ndogo hamna.
Da.
Ile kubwa password sijui. Lakini ile ndogo nikiwaga sina salio kwenye simu yangu ananipa naongea.
Okay. Okay.
Lakini siku hiyo nikamwaga nichunguze kidogo. Sasa ni mume wangu, siwezi kumwacha, ndo nimwache huru, sijui nikose hata kumfuatilia kidogo, japokuwa sio vizuri mwanamke kushika simu ya mume wake.
Kabisa. Yeah. Yes. Kabisa. Yes. Okay.
Sio vizuri.
Okay.
Lakini niliamwaga siku hiyo nishike, nikaangalia, nikakuta kuna SMS ambazo nilizifumaniaga.
Okay. Yes.
Na nilichofanyaga nilichukuaga ile namba.
Okay.
Kama kutaka kujua kama ile namba iko WhatsApp, nikaiweka kwenye simu yangu kwa sababu niliona SMS ambazo walikuwa na chat ni za watu ambao wako kwenye mahusiano.
Yes. Kabisa.
Ikabidi niziweke kwenye simu yangu zile namba ili niende WhatsApp nijue.
Okay.
Labda anaweza kawa ameweka sura.
Yes.
Unaona mwanamke.
Yes.
Nikaenda kwenye simu yangu nikaweka, nikakuta kabisa ameweka sura.
Okay.
Mpaka hapo nikaanza kufuatilia. Ikipita ni wiki au siku ngapi, nashika simu yake naangalia nakuta wanazidi kuchat.
Yes. Okay.
Na kipindi hicho ilikuwa nitoka mwaka jana. Kama ulikuwa ni mwezi wa 7 hivi wa 8, ilikuwa bado ni mjamzito wa huyu mtoto wangu Imani.
Kabisa tu. Kabisa.
Lakini mpaka sasa hivi.
Da. Okay. Lakini uliwahi kumwambia vipi, mbona nimekuta message na nini?
Nilimwambia sema nyinyi wanaume wetu wa siku hizi ndio hivyo.
Okay. Yes. Okay.
Ukimwambia hivyo atasema ni kawaida yangu mwanaume kutongoza nini.
Okay.
Lakini ninacho sema wivu, huwezi kukosa wivu na mume wako, lakini vitu kama vile mimi havinisumbuagi sana.
Okay. Yes. Kabisa, kuna muda unatakiwa na mipaka. Okay.
Natakiwa na mipaka kwa sababu mimi ninachojua tu ni ananipenda, ananijali, ananithamini, ananichukua kama mke wake.
Kabisa. Okay.
Chochote ninachokitaka ikiwa ndani ya uwezo wake ananifanyia. Kwa hiyo ndio ambacho najua tu hicho.
Okay. Okay.
Kwa hiyo siwezi yani hivyo.
Okay, kabisa. Yeah, wanawake wengi wanaamini kuwa upendo bila tuseme upendo ukiwa unampenda mtu lazima uwe na wivu. Hii pia inaishi kwa upande wako?
Wivu ni lazima.
Okay.
Wivu ni lazima, lakini uwe na mipaka.
Kabisa.
Kuna wake wengine wana wivu, yani sijui, yani wanapitiliza.
Okay. Okay.
Lakini mimi kwa upande wangu sikuwaji hivyo kwa sababu yani ujue toka nilivyokutaga hizo message kwenye simu yake, yani haikuwa rahisi kwanza kumwambia, nilikaa kimya, lakini kwa wengine akiona hizo message tu anakuwa roho inakuwa sijui afanye nini, lakini mimi nilituliaga, nikachukua zile namba nikaziweka kwenye simu yangu ili nimjue yule mwanamke.
Okay. Yes. Kabisa. Okay. Juu nini? Kabisa. Okay. Okay.
Basi tulikaa naye hivyo mpaka siku zingine nikawa ninapitisha siku, nikija kuangalia nakuta amechati SMS zingine, yani nyingi tu, lakini naona sikuweza kumwambia mpaka muda ukapita kama miezi.
Yes. Okay. Okay. Okay.
Huu mwaka sasa ndio nilikuja kumwambia kwa sababu niliona kama yani ndo yani imezidi.
Kabisa. Imezidi. Okay.
Ndio ikabidi nimuite nimwambie.
Yes.
Nikatoa ambacho kiko rohoni basi.
Kabisa. Yes. Lakini pia mume wako ni director na title yake ni kubwa, ni mtu ambaye ana brand kwa hapa kwetu, na kuna labda kuna wanawake wengi ambao ndoto zao ni siku moja kuja kuwa katika mahusiano na mume wako, kitu kama na hicho. Labda kitu gani ambacho ungetamani uweze kuambia kupitia Gapower TV?
Mimi cha kuambia, cha kwanza kwanza huwezi kumkataza mwanaume kuwa na wanawake wengine kwa sababu yeye ni mwanaume, akitaka hata sasa hivi aoe wengine ataoa.
Yes. Okay.
Kwa hiyo ambacho nitawaambia tu, Mwanamke mwenzangu ambaye ndoto yako siku moja iko uje kuwa mke wa Spy, ujue Spy ni ana cheat.
Mm. Yes. Okay. Okay.
Kwa hiyo moyo wako uje kuwa ujue kabisa mimi wangu ana cheat. Mimi niko naye.
Okay.
Japokuwa ananipenda na mimi nampenda, lakini najua ana cheat.
Okay.
Kwa hiyo na wewe kama utakuwa unaamua kuja kuvumilia, basi karibu.
Kabisa. Asina kiherehere.
Usiwe na kelele eti hivi na kwa sababu mimi niko naye na wewe una cheat.
Okay. Kabisa.
Una cheat naye na unajua na mke, lakini unatoka naye.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo na wewe ukija kuingia ndani ni bado atatamani wengine tu huko nje.
Kabisa. Labda akazikuta message.
Kwa hiyo kwa hiyo na wewe ukikuta message kama ambazo mimi nilikuwa nakutana na message zako, na wewe utulie.
Okay. Kwa hiyo kitu kama hicho ndio ambacho ningetaka tuwaambie. Yes.
Ndio hicho.
Labda tungetamani kujua wewe kutokana na mziki wa hapa kwetu, ni nyimbo gani ambayo unaipendaga sana?
Nyimbo zote tunazipenda.
Okay. Nyimbo zote.
Ambazo yani wakiimba vizuri tu napenda.
Okay. Yes. Tuachane na kuzungumzia kazi za Spy, tuachane na labda kuna wasanii wengine ambao wanaweza wakaona labda umewabagua. Kutokana na wasanii ambao wanafanya mziki zaidi sana wasanii wa kike, wanawake wenzako, na hadi kufikia muda huu toka mziki wa hapa kwetu ulivyoanza, zile amshamsha na nini, kitu gani ambacho unachokiona ambacho hakijakaa sawa upande wa wasanii wa kike wa hapa kwetu, labda wakiwa kama wanawake wenzako?
Cha kwanza ambacho wanafeli, wao wanaiga.
Yes. Okay.
Kuna vitu ambavyo unaweza ukaiga na wengine usiige.
Yes.
Wao wanaangalia huko nje, kama tuseme huko Dar es Salaam huko akina Nandy.
Okay.
Nandy alikaa kwenye mziki mpaka sasa hivi Nandy ana umri, sijui ana miaka sijui itakuwa ni 20 na ngapi, sijui ni 30 na ngapi.
Yes. Okay.
Lakini ambacho wanawake wetu wa hapa ambacho nakiona mimi wanafeli.
Yes. Kabisa.
Kwa nini? Kuzaa.
Okay.
Yaani ni bado anachipuka tu, siku ngapi ngapi anabeba mimba.
Okay.
Unaona hapo wanafeli. Wao wanajichunga kwanza, wanajichunga.
Yes.
Ujiangalie utafikia wapi.
Okay.
Wakina Zuchu wale washakuwa wakubwa.
Yes, kabisa.
Zuchu ana umri mkubwa sasa hivi. Sio kama ni mtoto ana miaka 10 na ngapi au 20 na ngapi, yuko ana 20 na vitu. Lakini bado amejichunga. Anaangalia kipaji changu nitafikia wapi.
Okay.
Lakini sasa hivi ni akishaona wavulana tu hivyo nini na nini anafeli. Unaona?
Kabisa.
Wao wanaacha. Wewe ukishatoka toka.
Okay.
Jisimamie. Mimi nataka niwe msanii na niwe mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo vya kuzaa achana navyo kwanza.
Kabisa.
Angalia kwanza mbele, nataka nifike wapi. Kuzaa, Mungu kama amekupa uzazi utazaa tu, hata uwe na miaka mingapi utazaa, au kuolewa utaolewa, lakini uangalie kwanza.
Okay.
Nitaishia wapi?
Okay.
Niendelee na mimi niwe kama fulani.
Yes.
Na mimi niwe kama wao wanajisimamia kwanza, na mimi nataka niwe kama Nandy, na mimi niwe kama sijui Zuchu, niwe kama nani.
Okay.
So nyimbo 2 3 4 unabeba mimba, wanatufelisha wanawake wenzetu.
Yes. Kabisa eti. Okay.
Wajichunge.
Kabisa. Yes, ni tukio gani ambalo liliwahi kumtokea msanii yeyote wa kike wa hapa kwetu hadi likakupelekea ukatamani labda kusema kwamba da, mimi ningekuwa na ukaribu na fulani, ningemwambia hichi kitu fulani na nimshauri shauri fulani? Ni tukio gani ambalo labda unalikumbuka?
Cha kwanza, yani msanii wa kwanza wa kike ambaye alinihuzunishaga sana kwa upande wangu mimi, ambaye nilikuwa nampenda ni Huba.
Yes. Kabisa. Kabisa. Okay.
Huba nilimpendaga sana alivyokuwa anaimba Team Striker, yani Huba kiukweli nilimpendaga sana.
Okay.
Yani Huba popote ulipo ujue yani na mpaka sasa hivi nakupenda kwa sababu ni msanii ambaye nilimpendaga, aliimba vizuri, lakini alivyokuja kutoka, yani kwa upande wangu nilionaga kama yani alijifelisha.
Kabisa. Okay. Yes. Okay.
Unaona? Japokuwa siwezi kumuingilia sana kwa sababu ni ndo alivyopenda, alipenda na mimi nizae, niolewe, lakini kwa alifanya, yani alinikatishaga tamaa sana, maana mimi nilikuwa ni shabiki yake.
Yes. Yes. Kabisa. Alikatisha tamaa kama shabiki yake. Okay.
Nilivyosikia Huba na mimba, yani nilihuzunika sana sana sana.
Okay. Kabisa eti.
Alinihuzunisha sana.
Yes.
Lakini kama anaona ashazaa basi aendelee, mashabiki zake tuko hapa tunasubiri kazi zake.
Okay.
Unaona?
Yes.
Management, kama kuna mtu ambaye anaweza kaona interview basi amtafute Huba.
Yes.
Si mashabiki zake tuko hapa tunataka kazi za Huba.
Yes, kabisa. Kabisa kazi zake. Kabisa eti. Lakini aliachia Singomaza. Sijui kama uliwahi kukutana na nyimbo ya Singomaza ambayo amefanya na kina P-Boy.
Niliona na nilisikia.
Okay. Okay.
Yule ndio Huba ambaye tulikuwa tunamtaka sisi.
Kabisa.
Yaani aendelee.
Okay, asishie pale.
Asishie pale, yani aendelee. Maana ule muda ambao alichukua kwa kubeba mimba, kuolewa mpaka kuja kuzaa, sasa hivi angekuwa bado yuko, yani ashakuwa mbali.
Na nini ameupoteza.
Unaona?
Kabisa.
Lakini sema ndio hivyo.
Kabisa.
Ukiongea eti kwamba labda mwanamke mwingine anaweza kaona yeye mbona anazaa, Kwa nini? Lakini mimi sio msanii, mimi ningekuwaga msanii eti nina kipaji cha kuimba.
Kabisa. Yes.
Mpaka sasa hivi ningekuwa bado niko nyumbani.
Kabisa.
Najua nifike wapi.
Unapambania ndoto zako. Okay.
Lakini mimi sio msanii, mimi sikuwa na brand yoyote, nilikuwa nipo tu, na ndio maana muda ulipofikia nilipoona niolewa nikaolewa na nikaanza kuzaa.
Yes. Kabisa. Da kweli. Yes, lakini pia nafikiri uliwahi kufuatilia kazi za Team Striker na wasanii wa Team Striker pia unawafahamu na wale ambao walitoka kitambo pia unawajua. Nahisi unamfahamu Fighter. Yes.
Nafahamu.
Nafikiri harakati ambazo sasa hivi zinaendelea sana kusikika za chini kwa chini ni issue ya Fighter kuacha ujauzito wa Afrika, na hadi kufikia muda huu hapa kuna watu wengi ambao wanadai kuwa hamjali mwanamke ameruka mimba sio ya kwake. Sijui labda unaizungumziaje labda hili swala.
Mimi hizo habari nilizisikia, lakini sidhani kama naweza nikaziongelea sana kwa sababu sina uhakika.
Yes. Yes. Okay.
Sina uhakika. Mimi nilizisikia tu hivyo hivyo, lakini sina uhakika kwamba ni kweli ni mimba au ni kiki tu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo siwezi kuziongelea sana.
Kabisa eti. Yes. Wanawake wengi hapa kwetu ndoto yao siku zote inakuwa ni kuwa katika mahusiano na wale wanaume ambao wanapatikana huko Marekani. Kitu gani pia ambacho unachokiona kinakuwa kinapelekea changamoto kwa wanawake wa hapa kwetu kutokana na mahusiano yao na wale watu wao wa Marekani labda?
Changamoto
Yes.
sema wanawake wengi,
Yes.
yani tuseme, sijui naweza nikasema ni tamaa labda.
Okay.
Tuseme ni tamaa.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukawa naye kwenye mahusiano ya Marekani, ukakaa naye, lakini kuna wengine hawariziki.
Okay. Kabisa. Okay.
Yaani unatamani leo awe na huyu, kesho awe na huyu, kesho kutwa awe na huyu, ndio shida.
Okay. Kabisa.
Ndio changamoto hizo.
Mmoja na watu kama 7 kama 6 kama ngapi?
Kwa mwisho utakuja kufeli.
Okay.
Kwa sababu wewe na huyu wakija kujuana, utajikuta wote umewapoteza.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukitaka kuwa kwenye mahusiano, kaa na mtu wako mmoja, au kama utakaa na wawili, ni kuona kwako, lakini usipitishe watatu, wanne, watano, utafeli.
Okay. Okay. Kabisa. Okay. Okay. Kabisa eti. Ya, vizuri sana. Mimi ningekuomba uweze kuzungumza kitu kimoja tu cha mwisho ambacho ungetamani waambie mashabiki ambao wanaendelea kutazama kwa muda huu before tufunge kipindi chetu.
Cha kuambia, nawapenda mashabiki wote ambao wanaangaliaga kazi za Spy waendelee kuziangalia, maana siku ambazo zinazidi kwenda anazidi kufanya vitu vizuri, anazidi kwenda mbali.
Okay. Yes. Kabisa. Okay. Kabisa.
Kwa hiyo wazidi kumwangalia tu.
Yes.
Mimi ndo mke wake na watoto wake hawa wawili, wote wa kike.
Wawili. Okay. Yes, Ana na Imani.
Ana na Imani.
Kabisa eti. Yes, mtazamaji, hii ni Ga Power TV. Nilikuwa nazungumza na mke wa director ambaye amefanya hit song nyingi sana za hapa kwetu, Spy Mkorofi. Hiyo ni kazi yake kabisa ambayo kila siku na siku baada ya siku watu wanazidi kumpongeza kwa kuwa anazifanya vizuri. Nafikiri ndo tumefikia hitimisho. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel yetu, kama jinsi nilivyokusihi mwanzoni, subscribe, like, comment, share. Utakuwa umetisha pia. Na asante kwa wewe ambaye umeochi video yetu toka mwanzoni hadi mwisho. Kikubwa tu dondosha comment, pia bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa zetu kwa wakati. Chao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.